Karibu sana mtazamaji wa Simba TV, ikiwa ni juma jingine tena tukijumuika pamoja kufahamu yanayoendelea ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Yangu matumaini ubuheri wa sia na unaendelea kufuatilia kwa karibu na kwa umakini mkubwa kabisa vipindi vyetu. Karibu sana. Juma hili tunaanza kipindi chetu kwa kujikita ndani ya mtaa wa Msimbazi ambapo swala kubwa ni mchakato wa kuelekea uchaguzi mkuu, huku shamra shamra zikiendelea kuwa nyingi kwa wagombea kuendelea kujipanga tayari kabisa kwa mapambano ya kusaka kura kutoka kwa wanachama. Wanachama nao wanaeleza kile wanachokikumbuka kutoka kwa uongozi unaomaliza muda wake.
Kusema ukweli, uongozi unaomaliza muda wake sasa hivi umefanya vibaya katika matokeo ya ligi, na hasa ukiangalia kamati ya utendaji haikuwa na umoja mpaka imepelekea sasa hivi Simba kuchukua nafasi ya 4, kitu ambacho wanachama na wapenzi wa Simba hawakukitegemea. Kinachonifurahisha, wamemaliza wakati mzuri na uongozi mpya sasa unataka kuingia. Kwa hiyo kwa nafasi hiyo ya kutaka viongozi wengine kuingia, maana yake sasa hivi nashauri wanachama wawe makini katika kuchagua viongozi waliokuwa bora, sio bora viongozi.
Mimi kitu ambacho kimenikera katika uongozi uliopita, viongozi walikuwa hawafuatilii majukumu ya timu. Kwa hiyo timu walikuwa wanaiacha na watu ambao hawana uchungu na timu. Kwa hiyo matokeo yake timu ikawa imefikia hatua inafanya vibaya, kuja kutamaki viongozi wameshindwa majukumu yao. Na sisi ikatufikisha mpaka kufika kushika nafasi ya 4 pasipokuwa na sababu za msingi, wakati uwezo ulikuwepo na nia kama ingekuwepo tusingefikia hapa tulipofikia. Kwa hiyo hicho ndio kitu hasa kimenikera, kwamba kiongozi wamepokea timu lakini wameshindwa kufanya majukumu ya timu. Kilichonifurahisha sasa hivi kwa kuwa tumeshajifunza kutokana kwamba kuchagua mtu ambaye ana majukumu mengi, matokeo yake anakuwa hawezi kuitendea haki timu. Kwa hiyo wanachama tunatakiwa tuwe makini zaidi kuangalia ni kiongozi gani tunamchagua ili makosa yale yaliyofanywa mwaka huu 2013, 12, 13, 14 asirudie tena, ili tuwe na timu imara, timu yenye kujiendesha na timu yenye umoja.
Uongozi uliopita umenikera sana. Uongozi uliopita kwa kweli umenikera sana, kwa sababu hawakutupa raha sisi mashabiki na wanachama. Wametusababishia sisi timu yetu kuwa watu wanne, na sio kawaida yetu. Sisi Simba nguvu moja, lakini wao mwenyekiti alikuwa kivyake, watendaji kivyake, basi ilikuwa ovyo ovyo. Kwa hiyo ndio ulinikera kwa hilo. Na washauri wanachama wenzangu wa Simba tuwe kitu kimoja, tuungane, tuikomboe Simba yetu iwe kama mwanzo.
Mimi sikuridhika kabisa na kitendo cha mwenyekiti kuiacha timu peke yake, kwa sababu hicho kitu ndo kilichotufikisha hapa tulipofika. Kwa hiyo binafsi hicho ndo kimenikera sana. Yaani Ismaili hakututendea haki wanachama Simba. Hakututendea haki na yote mpaka tunadhalilika mitaani kwa sababu yake yeye. Maana tunadhalilika sisi. Tunaambia tunashika nafasi ya 4, wanatudhalilisha watu wagongoazi. Kwa hiyo binafsi hicho mimi kimenikera sana kwenye uongozi ambao unapita. Mimi kikubwa ambacho kimenifurahisha kwa sababu shughuli ishafikia tamati. Sasa hivi tunaingia kwenye mchakato mpya. Uongozi ushapita na ligi imekwisha, tunajipanga tuanze vizuri ligi ya msimu ujao. Kwa hiyo kimenifurahisha kwamba ligi ishakwisha, sisi ndio tumekubali matokeo, tumeshika nafasi ya 4.
Tunajipanga kwa uongozi ambao unakuja sasa hivi. Mimi nasema na washauri wanachama wenzangu tuwe makini, tusichague watu ambao yani mfano uongozi uliopita. Yani naomba wanachama wenzangu tusikubali kabisa kushawishiwa na visenti vidogo vidogo. Ukiuliza mtu ana senti hatuna habari naye. Sisi tunataka kiongozi ambaye anaweza akaisaidia Simba na wanachama wote tukawa na furaha kwa ajili ya kuitumikia klabu yetu ya Simba.
Tukiwa bado mitaa yenye pilikapilika nyingi za biashara hapa Msimbazi, tunaendelea kuangalia mchakato wa uchaguzi, na hapo nakutana na wachezaji wakongwe wa Simba ambao ni Arthur Mwambeta na Hamisi Ali Kinomoni, nao wakijitahidi kuangalia namna ambavyo uchaguzi unavyotarajia kuwa.
Nataka kuambia leaders bwana, tunapowapa madaraka, wanapopewa madaraka na sisi wananchi, wajue wamechukua responsibility kubwa, na responsibility yao kubwa ni kwamba lazima watunze hiyo timu yao katika hali na mali, wahakikishe vijana hawapati matatizo ya malipo, vijana wanaishi vizuri na wanakuwa nao karibu. Unajua hata askari kama brigedia wake hawi naye karibu, siku moja atampiga risasi. Siku moja atatokea tu, siku moja atakasirika, atachukua bunduki, atampiga risasi. Lakini kama lazima wewe kama as a leader ni lazima uchanganyike na vijana wako, wakuelewe, uwaelewe. Ndio leadership inavyozungumza. Sasa wewe uweze ukaa kama Manzese, wa vijana wako wako Buguruni, hujui wanakula nini. Haiwezekani. Football ni kitu ambacho mimi ni kwamba hawa leaders tunawachagua wajue kwamba haya majukumu ni makubwa na yanataka mwongozo wa kila wakati kuwa na askari wako. Na askari wa leaders ni wachezaji soka, ndio askari wake wakubwa. Akiwa nao karibu, wakimuelewa na yeye akawaelewa, there's no problem.
Sasa leo tunasema tunafanya uchaguzi. Mimi onyo kwa wanachama, hasa wanachama, inatubidi tuchague chuya tuziweke nje. Hawa watu wanatujia na senti kumi kumi vyao hivi shilingi ngapi? Hawana maana. Wewe mwenyewe mwanachama, fikiria maendeleo ya klabu yako yanataka nini? Kitu gani cha msingi? Huyu anayekuja kaifanyia nini klabu? Huyu anayekuja kugombea pamoja na mapesa yake yote aliyokuwa nayo, ameifanyia nini klabu cha maana nini? Kama hakuna alichofanyia, basi hafai, hafai. Na uongozi hauna maana utajiri, hapana. Uongozi ni fikira, mawazo, hisia na ule moyo wa kujitolea kwamba wewe unakipenda kile kitu kukiongoza kwa dhati. Hiyo ndio agizo langu kwa wanachama, wasifate shilingi kumi kumi walizokuwa wanapewa toka zamani, kwa sababu kuna wakati fulani kuna watu walikuja kupewa mpaka maji ya kunywa yale ya kwenye vimfuko vya plastiki, anaongopewa, alafu ukitoka hapo tutakutana tutakupa hela nyingine, kumbe hakuna lolote, ndio imekushapita. Matokeo yake anakuja kulaumu tena yeye, oh, yule hafai sijui nini. Nani aliyomchagua? Unamlaumu nani? Si wewe mwenyewe ndio ulimchagua, kwa sababu kakupa maji ya baridi, kakupa shilingi 10,000. Sasa unalalamika nini? Ukujua kwamba yeye alikuwa na malengo gani? Sasa tutizame watu wenye mpira na tusimchukue mtu ambaye hajawahi kupitia kwenye mambo haya ya mpira. Tunakosea. Kama hajapitia, Kwa mambo ya mpira. Kama ana pesa zake basi apeleke kwa treasurer, ziingizwe kwenye klabu, kisha wale wa mpira watatengeneza mazingira mazuri ya kuweza kuzitumia zile pesa. Sio yeye na pesa zake akufanyia nini mchague, alafu yeye aanze kudictate sasa. Huyu mchezaji fulani acheze, mchezaji fulani asicheze, mchezaji fulani ndio tumlete hapa. Wewe kama nani, utaalamu wa mpira huna, hujacheza mpira toka kuzaliwa wala hujui kitu chochote. Sasa unataka kudictate kitu gani wewe?
Mtazamaji wa Simba TV, na huu ni wasaa mzuri wa kugeukia katika kipengele cha Unamjua. Hii ni fursa ya kuweza kumfahamu mmoja wa watu waliopo ndani ya klabu ya Simba ambaye hapati nafasi kubwa kutambulika kwa wengi. Leo tutakuwa naye Idi Pazi maarufu kama Father, ambaye kwa sasa ni kocha magolkipa wa klabu ya Simba na amekuwa karibu sana na wachezaji kwa muda mwingi.
Kwa kifupi, mimi nilianza kucheza mpira katika miaka ya 70. Mwaka 75 nilianzia kucheza timu moja Mtwara, ilikuwa inaitwa Nyota ya Mtwara, ambayo sasa ni Bandari ile ya Mtwara. Nilianzia mpira kule mwaka 75 mwishoni. Mwaka 76 nilianza kucheza ligi yangu ya kwanza ya taifa. Wakati huo ligi zilikuwa na makundi. Aha, nakumbuka timu yangu ya Nyota ilicheza na kundi ilikuwa Arusha. Tulicheza na Nyota Africa ambayo ilikuwa wachezaji ambao walienguliwa kutoka Yanga. Yanga alipofukuza wachezaji wake, wakaenda Morogoro, wakaunda timu, kulikuwa tawi lao kule Yanga, timu moja inaitwa Nyota Africa ya Morogoro, wakanini kule. Kwa hiyo tulicheza, ndio ilikuwa mechi yangu ya kwanza kubwa. Nakutana na watu kama Marehemu Semburi, Sande Manara huyu. Kulikuwa na wachezaji wengi, Marehemu Juma Matokeo, Juma Shabani ambaye yuko Morogoro. Wachezaji wengi, Marehemu Haji Muki, timu ilikuwa na wachezaji maarufu sana ambao walitoka Yanga. Nakumbuka hata huyu Red Gatenga, lakini yeye alikuwa sikuwa kuwepo, lakini ndio wachezaji hao hao walikwenda kunini. Tulifungwa magoli 3-1. Ndio mechi yangu ya kwanza. Mechi yangu ya pili mwaka 77, mwaka uliofuata, nilikuwa na Nyota ya Mtwara, uwanja wa Taifa hapa. Timu sita bora, wakati huo mnapambana huko mikoani, timu zinatoka sita. Kwa hiyo timu yangu ilikuja pale, ndio wakati Simba nakumbuka anaifunga Yanga goli 6 mwaka 77. Mimi nilikuwepo. Tulianza mechi na Yanga, nakumbuka tulifungwa bao 1, na mechi ya pili nilicheza na Simba tukafungwa bao 2. Mechi ya tatu tulicheza na Coastal Union tulishinda. Mechi ya nne tulicheza na, kulikuwa na timu inatoka Arusha ilikuwa inaitwa Kiltex, timu ya kiwanda cha nguo, tulishinda ile mechi. Na mwisho mwisho mwakilishi kutoka Zanzibar kulikuwa na KMKM wakati ule wale KMKM. Tukatoka nao sare ya 2-2. Na baada ya hapo ndipo nilipochaguliwa kwa mara ya kwanza kujiunga na timu ya taifa. Sasa hivi mimi ni mwalimu wa magolikipa katika klabu ya Simba. Ni kazi yangu, yani ni na mkataba, nimeajiriwa. Ni mwajiriwa wa Simba sasa. Kwa hiyo ni mwalimu katika klabu ya Simba. Majukumu yangu kwa mfano kwa sasa hivi ligi imekwisha. Ninakuwa tu nyumbani na klabu yangu ya nyumbani, nakuwa na nini, naendeleza ile kazi yangu na magolikipa ambao nakuwa nao kule na nini nyumbani. Kwa sababu sasa hivi ligi imesha kuisha, tumesimama hivi. Kwa hiyo bado mimi naendelea kuwa na timu za nyumbani kule. Sasa hivi kwa mfano hii nini iliyomalizika hapa, ligi iliyomaliza sasa hivi hapa, nilikuwa na kazi nyepesi, sikuwa na kazi ngumu. Kwa nini? Magokipa nilikuwa nao wote nini watu wazima. Kwa nini nilikuwa sina kazi ngumu? Ngumu labda niwe na magokipa ambao wale bado, yani gokipa ambaye sio mzoefu. Kwa mfano nilikuwa na mmoja tu, huyu Abu Hashimu ndio ambaye alikuwa chipukizi. Kwa hiyo nadhani nilikuwa na nini naye sana huyu, kwa sababu bado huyu ndo anahitaji nini aendeleze. Lakini na yeye bahati mbaya alitokea mwalimu huyu Loga Alikuja baadaye, kuna mkolozano mdogo ulitokea tu, kwa hiyo Mwalimu Loga alimwambia huyu akapumzike nyumbani. Kwa hiyo muda mrefu alikuwa hakuja tena, hakujiunga tena kwenye na sisi mpaka ligi imekwisha. Kwa hiyo nikabaki na wale wale wakongwe wawili, Belko na Mapunda. Tunarudi pale panaposema kwamba wachezaji wengi wa sasa hivi wanaelewa zaidi kabla hawaja ndio tatizo. Yaani unaweza kupata 10 uko labda wawili au mmoja ambaye mchezaji anayekubali sasa kwamba bana, mimi nataka maendeleo, nataka kujua, nataka mimi nifike pale. Ni wachache sana utapata, lakini wengi ni wanini, wanajua kabla. Na ndio maana ukuta mchezaji unaweza kumkuta huyu msimu huu yuko hivi, msimu ujao, msimu huu, yani wengi sio waelewa, ndio matatizo hayo.
Baada ya kuangalia kipengele cha unamjua moja kwa moja, tukupe fursa mtazamaji kushuhudia kwa ufupi mechi review, na leo utaangalia mchezo kati ya Ruvu Shooting na Simba Sports Club, mchezo ambao ulipigwa katika dimba la uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hebu shuhudia namna mambo yalivyokuwa.
Tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu juma hili. Mtazamaji wa Simba TV, tunakupa nafasi ya kuangalia kipengele cha kumbukumbu, na leo utaweza kumwona Nico Nyagawa ambaye sasa ni meneja wa timu akitukumbusha matukio yake anayoyakumbuka akiwa mchezaji.
Kwa sababu nakumbuka mara ya kwanza kabisa nimechaguliwa timu ya taifa ilikuwa mwaka 2000 2001 hivi. Nilikuwa mdogo sana kwenye ile timu. Nilikuwa mimi na Juma. Kasi tuchagua wawili tu basi. Sasa tukawa tumeenda kwenye challenge Rwanda. Sasa tulipofika kule mwalimu, mechi ya kwanza tumecheza mechi mwalimu hajanipanga. Lakini sasa mechi ya pili, hiyo mechi ya kwanza ilikuwa ngumu sana. Mechi ya pili ile kuna wachezaji kina Steven Nemes, kina nani, kuna fullback mmoja wa Mtiwa ambaye alikuwa anaumwa juzi juzi anaitwa, nimesahau tu jina lake, Alphonse Modest. Wakawa wamemfuata mwalimu ambaye mwalimu huyu dogo anaweza bwana. Mwalimu alikuwa marehemu Mzirai. Huyu dogo anaweza, hebu mpe nafasi leo. Mwalimu akamwambia kweli dogo anaweza? Akasema yeye anaweza, mpe nafasi leo utamuona. Mwalimu kweli akanipa gwanda, umeona bwana. Lakini mimi kitu ninachokumbuka siku na sitasahau kwamba nakumbuka nimeingia nikiwa kama forward, lakini matokeo yake mwanjani nilikuwa beki. Kwa hiyo nilicheza kama dakika 5 alafu nikatolewa tena nje. Yaani ndio kitu kikubwa sana ambacho siwezi kusahau kwa maisha yangu ya mpira. Kwamba nilikutana na winga ambaye yani baada ya mimi nimkimbize yeye basi mimi ndo niligeuka beki kiasi kwamba nimetolewa baada ya dakika 5 tu nikarudi tena nje ya uwanja. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa kwa timu ya taifa. Lakini kwa timu ya Simba, mechi ambayo naikumbuka siwezi kusahau katika maisha yangu ni mechi ya Simba na Yanga ambayo ilichezwa mwaka 2005 Arusha. Nakumbuka nilifunga magoli mawili na mechi tulishinda goli 2-0, na ilikuwa ni mechi yangu ya kwanza kabisa kucheza nafasi ya mshambuliaji. Na baada ya kucheza hiyo mechi nakumbuka baada ya matokeo ya mwisho kwa tumeshinda 2-0 na mimi nilikuwa nimefunga magoli yote mawili. Kwa hiyo hicho ndio ambacho nakumbuka upande wa Simba. Kwa upande wangu kitu ambacho labda nakikumbuka sana, japokuwa simkumbuki mchezaji mwenyewe jina lake nani, lakini nakumbuka kwamba tulikuwa tunacheza mechi ilikuwa tumekwenda Mbeya. Tulikuwa tunacheza mechi kesho yake, lakini leo kuna timu ilikuwa inacheza pale. Kuna mchezaji, kuna golikipa mmoja wa timu ya kule kule Mbeya ya ligi kuu alifariki uwanjani, anaitwa kitu kama Nadhiri Mchomba, kitu kama hicho, Na sisi tulikuwepo uwanjani siku ile. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa ambacho nakumbuka.
Mtazamaji wa Simba TV, na kwa maelezo hayo ndio nalikunja jamvi la kipindi cha juma hili. Yangu matumaini utakuwa nasi tena juma lijalo kujua yanayoendelea ndani ya klabu ya Simba. Kwa heri kwa leo.